Kenya nimeona uchaguzi wa kushangaza kabisa. At ballot box zinakuja hiyo siku, ballot papers hiyo siku, na zinakuja saa 2 na kwingine zinafika saa 3, na tena uchaguzi inaanza hiyo time na saa 10 inakuwa imefungwa, lakini Uganda yao wamefunga saa 9 na wakaanza kuhesabu at that time. Hapo Museveni ameibiwa Bobi Wine asubuhi na mapema. Breaking news, hii ujinga yenye Museveni anafanya. Ruto akajaribu at Bobi Wine alikuwa ameshikwa na akaachiliwa, na deputy wake ameshikwa hadi hata kufikia sasa hajaachiliwa, na wale maagenti wao wako kidnapped wengine, na wengine wamefukuzwa hadi hata wajulikani kwenye wako Uganda. If President William Samoei Ruto anaweza jaribu hiyo 2027 hii Kenya at debi. Breaking news, mtoto wa Museveni na Museveni wanaiba kura Uganda venye wanataka. Umewahi sikia wapi wanajeshi wanahusika na mambo ya election? Na hapo awali mtoto wa Museveni alikuwa amesema ukishapiga kura rudi nyumbani. Sasa hivi anaambia maagent wa Bobi Wine ukishapiga kura rudi nyumbani, hakuna mtu mwenye anafaa patikana kwa kituo. Ndio wafanye nini? Ndio waibe kura zote. Uganda election imekuwa hakuna uchaguzi wa huru na haki hapo.
Hey guys, we are deep inside Uganda today. Today was the election day of the Uganda. We are in a place called Namayingo. Ni karibu kilomita ngapi hivi?
I think si kilomita sijui, lakini kilomita ni hizo hizo. Tunaweza confirm hapo.
So huku hivi ni Samia na wapi?
Huku ni Namayingo town. Huku ni Samia kwa Wasamia. Kwa Wenyewe wa ndani.
Kwa Samia.
Samia na Wasoga.
Hapa ni kwa Samia na Wasoga.
Wamepakana.
So actually we are going this way and we are looking for a place to eat. Today I've just decided to create for you these videos showing you that I've come to Uganda despite everything, despite the network not working, we have come to Uganda and we're looking for a place to eat. But the problem is that there's no network, so these videos I'll have to post them after going back to Kenya. Wadau, tuko ground, tuko Uganda, tuko Namayingo. Hey wadau, niliwa promise leo tunafika UG. Leo ndio election day ya Uganda. Na nimefika hapa hivi nimepatana na, unaitwa nani?
Naitwa Owuor Dennis. Mimi ni mkaji wa Uganda na mimi ni supervisor wa Anyango Janet mwenye amesimama kwa kiti cha women MP ama women rep hapa Uganda. Mimi ni supervisor wake na at the same time mimi ni supervisor wa President Museveni Yoweri Kaguta hapa katika eneo la Marachi B.
Oh.
Yeah.
So far unaweza sema election iko aje?
Upande wangu election imechelewa kidogo, tulifaa kwanza saa 1, lakini bahati mbaya mashini zimeleta shida kidogo, tukaanza late saa 3 na tukatumia ile process ya manual na tumeendelea vizuri, hakuna shida, hakuna tashwishi. Polisi haisumbui watu na watu pia wasisumbui polisi. Tuko sawa. Hapana, hapa Uganda election inakuanga mara karibu tatu nne.
Siku nne?
Sio siku nne ati zinafuatana. Leo imekuwa tarehe 15 yenye wanaokota president na nini na MP zake wawili, mwanamke na mwanaume. So leo ya leo itakuwa inaisha by saa 10, polling station zote zitakuwa zimefungwa na tutarudi shughuli zetu za kawaida. Then tungoje hiyo ya tarehe 27 ya tena watu wengine.
Tarehe 27 tena kuna tena election nyingine?
Yes. Tarehe 27 kuna election nyingine. Hiyo election itakuwa ya mayor na I think manini makanselazi wake mwanamke na mwanaume. Watu yangu wote wa Marachi ama Busia mzima ama Uganda mzima naweza waambia kwamba mtulize amani. Hii ni kura, sisi ni mandugu, sisi ni watu wa pamoja. Damu yako ni nyekundu, hata mimi yangu ni nyekundu. Hakuna yeye mtu mwenye ako na damu ya black. Sisi ni watu wa pamoja, kura isitugawanishe ama tusilete vita, tusilete vurugu.
Wadau, tuko wapi? Tumeshafika Uganda na the program has been sponsored by Riamsi Cottages. Inapatikananga pale hivyo jamii wadau. Election ina run smooth. Kila kitu iko fiti. Alafu hapa hivi kitu fani ni ati haziko crowded kama zile za Kenya. Huku hivi wasee wana vote kwa mitaa. Kila mtaa iko na ma polling stations zake. Wadau, hapa hivi ni noma wadau. After this pia tunataka kutembea, tunataka kufika Namayingo huko Abasamia. Orimuti Abasamia. Ukiicha nduicha Abasamia. Anyway, kwa wase wote leo tuko Uganda wadau. Election ya Uganda ni leo na hii ndio story yenye inaendelea hapa hivi. Alafu huku hivi msee mwenye amesimamia kwa polling station anajulikana kama Afande Butus. Election actually huku hivi iko very very smooth compared kwa zile election zile za Kenya wadau. Follow me for more updates.
President Museveni will not leave power through voting. This is according to Senior Presidential Advisor Yiga Wamala.
Never think on any day that Museveni will leave this power by voting. No, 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 no. Don't waste our time. Just go and vote and count what you know. We still want President Museveni. He's going to be the president, believe me or not.
So this time we are very sure President Museveni will become the president.
Wamala also said that Museveni's son will take over as president after Museveni finishes his next term.
After Museveni, General Muhoozi Kainerugaba is coming. Are you going to kill each other? You shout and shout, whoa, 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 whoa.
Voting was delayed in Uganda after some biometric voter verification kits failed in some polling stations today on election day. The biometric system failure appears to be linked to the nationwide internet shutdown. Presidential candidate Bobi Wine voted at the Freedom Square polling station and he was accompanied by his wife, Barbie Itungo. This is what he said, and I quote, "The world needs to know what is happening in Uganda on election day. Internet switched off. Massive ballot stuffing reported everywhere. Our leaders, including Deputy President for Western Region, arrested. Many of our polling agents and supervisors abducted and others chased off polling stations. The biometric voter verification kit machines have failed everywhere. The people of Uganda must rise to the occasion and reject the criminal regime. The world must never give any legitimacy to the regime of blood and shame."
Now, here's everything you need to know about the elections that are happening in Uganda today. Two main presidential candidates, President Yoweri Kaguta Museveni, 81 years old, has been the president of Uganda since the 30th of January 1986, seeking a seventh term and, of course, representing the National Resistance Movement. Going against Robert Kyagulanyi, 43 years old, representing the National Unity Platform and, of course, seeking a first term. Now, 21.6 million voters take to the polls, and multiple BVR kits, that's biometric voter registration kits, have reportedly failed. And this has forced the Electoral Commission to then ask voting clerks to revert to the manual national voter register. Don't worry, our Ugandan brothers. In Kenya, we call those games of urban areas. Well, keep it here on TNG. I will be giving you the latest updates regarding the Uganda elections.
So today has been that long-awaited day in Uganda where Ugandans walked to the polling station to cast their votes as to whom they want to lead them within the next upcoming years. I watched the political atmosphere in Uganda during the campaign and elections period, and it was very, very amazing, right? I noticed two candidates in particular, President Museveni and Bobi Wine. These two people really pulled the crowd, and it was a whole different level. Uganda, the democracy over there needs to be studied. I love that though. Well, I hope that you guys had a free and fair elections. And most importantly, I know your votes are going to count. I know your voices are going to count. After voting, protect your votes. Then at the end of the day, what happens is the results are going to be read. And yeah, we are literally going to see who you guys voted more and who you guys want to trust in the position of president of Uganda for the next upcoming years. So my Ugandans, I love you all so much. Thank you guys for always supporting me. Thank you guys for always showing me love. I'm here for you all as you all are here for me, right? I'm praying for you all. I wish you all the very best. Stay safe, stay sound, do what you need to do, go back home, and yes, may the good Lord just be with you all. Blessings on you all, Ugandans. Blessings upon blessings, blessings upon blessings. May your voices count.
News from Uganda, 16 minutes ago. This was posted 16 minutes ago. Listen.
Awo nga tegalinda, Bobi Wine bamuwambye. Bobi Wine bamuwambye. Military yemututte, tetunategeera kifo kituufu wa gye bamututte, tukyagezaako kunoonyereza.
She's saying Bobi Wine has been abducted by the military. They do not know his whereabouts. They don't know where they have taken him. They do not even know if he had already voted. The military has abducted him. And when this quote unquote ambassador of peace was taking off the internet, he knew what he was going to do. Now they have abducted the opposition.
In Uganda today, it is election day. I hope it goes well. My brothers and sisters, I'm praying for you. I know I have a lot of friends, followers from Uganda. If you are watching this video from Uganda right now, say amen. Love you so much, guys.
This is for entertainment purposes only. So, local elections for our NRM in Uganda have had to be halted after hundreds, yeah, you heard me right, hundreds of Kenyans crossed into Uganda.
And voted and caused in like multiple villages, yo. Some were like, so there was like violence in some, not funny though, but guys lost their marbles, literally. Kenya, what's disturbing us? What's going on? How is this possible? I know we don't like Museveni, but come on, man. I know we have our own issues, but yo, hundreds. So they've had to even cancel a lot of those elections. Others had to be delayed in something, Buteba sub-county or something like that.
My people, breaking news. Wakenya wameenda kuvote Uganda. You can imagine. Imagine Wakenya wametoka Kenya wakaenda kuvote UG only to ensure that Museveni ametoka kwa mamlaka. Mpaka elections zimekuwa cancelled. You won't believe this. And my question is, Wakenya mulijikusanya lini, mukaorganize na mukajikuta Uganda lini tafadhali? Eh? We? Aki ni nini Wakenya hawawezi fanya? Tell me. Tell me what Kenyans can never do. Kama mumefika to an extent munavuka mpaka, munaenda kuvote outside country, then nimewavulia shati. Thumbs up Kenyans. Mumesema kama mbaya mbaya. Imagine the elections zime end up kuwa cancelled. Like that. How can Museveni rule for more than 40 years? Anafikiria mamlaka ni yake. Enyewe kuzaliwa Kenya is so interesting. Any drama in and out of Africa ni Kenya. Anyways, aluta. Mulitupeleka Vietnam, saizi mmetupeleka Uganda, our neighboring country. Anyway, vidimbwi vinaendelea. Sisi tuko. And let me tell you, si Wakenya wachache, ni Wakenya wengi. We, si homa inanipasua mdomo. Yaani Wakenya mulisema lazima mukomboe Uganda, liwe liwalo, you have to rescue this country. I salute.
Mi nawambiaga Kenya is not a real place. Kenya hata exist. So Wakenya wameona Uganda wameshindwa kujikomboa, wakasema why not, tutawasaidia. So imagine thousands of Kenyans have crossed the border to Uganda to go and vote there. Wamefanya the elections of the whole country of Uganda to be cancelled kwa sababu thousands of Kenya wametoka Kenya wakaenda Uganda kupiga kura huko. Wamekaa tu wakasema, "Ah, hatuwezi ngoja 2027, tufanyeni aje? Tuko na hamu, we have the urge to vote, but we cannot wait for 2027. Fanyeni aje? Si twendeni tu vote kwanza hii ya Uganda, alafu tukuje Kenya tungojea 2027. Twendeni tukomboe Uganda kwanza, ndio tukuje tukomboe nchi yetu." Kenya is not a real place indeed.
Wakenya sasa penye tumefika bana, imebidi hadi mimi nikubali bana. Hizo ni gani bana mmeenda kufanya Uganda lakini? Wa! So, sahii Uganda wana vote bana. Can you imagine bana, Wakenya wametoka hapa home, wakapita kwa boda pale Busia bana, wakaingia Uganda, wakaenda kuvote walai jo. Hey! Wakenya bana jo. Hey! So ma representatives wa elections bana na makarao after kuona hivyo, imebidi tu wa cancel elections Uganda bana, roho safi. Na ni juu ya Wakenya, imagine. We! Walai Wakenya nyinyi mambo mbaya. Mmeamua kabisa bana, mnataka komboa Uganda, si ndio? We, ogopa bana, yani nyinyi hakuna kitu hamwezi fanya kabisa, si ndio? Mmeamua kabisa hakuna kitu hamwezi fanya walai jo. Na mlikaaje bana mkapanga mtoke hapa mwende msaidie Uganda kuvote walai jo. Hamtaki Museveni bana. We, very soon bana, mimi naona mtacolonize Uganda na Tanzania bana. Juu sasa hapa penye tumefika, Kenya haina competition yoyote kabisa bana jo. Yaani nyinyi mnafanyanga the impossible ikuwe possible bana jo. We, niko sure hadi Museveni penye ako ametense bana. Anashangaa bana nao majamaa. Nikikaa vibaya, naona hii kitu inaweza nitoka roho safi bana. Juu wenyewe Wakenya nyinyi mkifikanga place, lazima tu mwakilishe bana. Ona sasa, mmefanya Uganda hawata vote kabisa.